Yes, bana, mambo vipi? Karibu kwenye chaneli yetu pendwa kabisa kwa kupata updates za kimichezo na burudani. Na kama ni mara yako ya kwanza unaitazama chaneli hii, nikukumbushe tu uweze kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani hapa utakuwa unapata habari za ukweli na uhakika. Sasa leo ni kusogezea updates moja kuihusu klabu ya Simba bwana, na hii si kingine ni kuhusiana na usajili bwana. Tunafahamu dirisha la usajili limekwisha kufungwa, lakini Simba bwana tayari wamekamilisha tena usajili wa mtu mwingine. Nadhani hii walikuwa wamekamilisha muda, kilichokuwa kimesalia ni mambo madogo madogo bwana. Sasa huyu anaitwa LIONEL ATEBA mwenye umri wa miaka 25, raia wa Kameruni, anajiunga rasmi na klabu ya Simba kwa mkataba wa miaka miwili. Simba wamelipa dola 200,000 za Kimarekani kwa mchezaji huyo ambaye ni sawasawa na pesa ya Tanzania milioni 542 bwana kukamilisha usajili huo. Msimu uliopita Ateba alijiunga na USM Alger kwenye dirisha dogo kabisa hili na kufanikiwa kucheza mechi 16 huku akifunga goli moja na asisti 8. USM Alger wamepata hasara ya dola 100,000 za Kimarekani kwao, kwani wao walitumia dola 300,000 kumsajili au kumpata mshambuliaji huyo bwana. Takwimu zinaonyesha Ateba sio mfungaji sana, badala yake anapenda sana kuasisti bwana. So ni habari ambayo nimeona nikusogezee kabisa hapa ikihusu mchezaji huyu LIONEL ATEBA ambaye anategemewa kutua Simba wakati wowote, atakwenda kutambulishwa kutoka leo. So na hiyo ni habari kabisa ya ukweli na uhakika, na nikukumbushe tu bwana, siku ya jana pia Simba ameweza kuagana na mchezaji wao Israel Mwenda. Nadhani itakuwa ni kwa ajili ya kumpisha mwamba huyo LIONEL ATEBA kuhakikisha tu awazidishi usajili. So ni moja kati ya updates ambayo nimeona kusogezee siku ya leo. So Israel Mwenda kwa sasa sio mchezaji wa Simba bwana, atakwenda kutafuta timu nyingine na nitakusogezea updates timu atakayokwenda kujiunga nayo. Nikufikishia hapo. Unachotakiwa wewe ni kusubscribe kwa ajili ya kuwa unapata taarifa kwa wakati. Lakini pia unayo nafasi ya kutoa maoni yako kwenye alama ya comment hapo chini. Je, unautazamaje usajili mpya wa Simba wa mchezaji huyu LIONEL ATEBA? Kama nilivyokuambia hapo awali, huyu anaonekana sio mfungaji sana, ila ni mtu wa assist, yani ni mtu wa kutengenezea nafasi wenzake na anaweza kufunga. So yeye sio mtu anayependa sana kufunga. Ni the same na Clatous Chota Chama pia, tunaweza kumzungumzia kwenye maeneo hayo pia yuko hivyo. So unao nafasi ya kutoa maoni yako kwenye alama ya comment hapo chini, unamtazamaje mchezaji huyu mpya? Na pia usiache kusalia hapa kwa habari zaidi. Tuendelee kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuhakikisha hatupitwi na taarifa zote za kimichezo na burudani kutoka kwenye chaneli yetu pendwa kabisa ya Bongo Info. Salia nasi kwa taarifa zaidi.